Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe wetu wa leo, lakini naomba tusome sasa kwenye maandiko. Biblia inasemaje kwenye sura hiyo ya 5 Yohana, mstari wa kwanza mpaka wa 15? Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa 3, ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala vipofu, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa ameupata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Narudia, Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hai hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kumkuta hekaluni, na ilikuwa si kawaida yake, sio utamaduni wake, maana alikuwa muda wa miaka 38 ni mgonjwa, ni mdhaifu, amelala mahali fulani. Lakini alipotendewa muujiza, alipofunguliwa, akaenda hekaluni, mahali ambapo yuko Mungu, mahali ambapo atakuwa na matumaini ya kutunza kile alichokipokea. Biblia inazungumza Yesu akaenda akamkuta hekaluni, akamweleza mambo mazuri sana kwamba sasa wewe umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lisije likakupata baya lililo kubwa zaidi. Lakini baada ya kuambiwa hivyo akamfahamu Yesu. Kabla ya hapo hakumjua ni Yesu.
Maana kulikuwa na watu wengi. Hata alipoulizwa na Wayahudi washika Sabato, ni nani amekwambia ujitwike godoro lako? Ni nani huyo tumwendee tumshughulikie? Lakini yeye hakusema ni Yesu, maana kulikuwa na watu wengi. Lakini alivyowaambia tu kwamba mimi niliambiwa nijitwike godoro niende, yule aliyeniponya, aliyeniwezesha nisimame, ndiye aliyenipa kibali. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kupoteza nafasi. Biblia inazungumza baada kuwa sasa amekutana na Yesu hekaluni. Biblia inasema mstari wa 15, Biblia inasema yule mtu akaenda zake akawapasa habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hapo kwamba ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima leo. Wewe endelea kukaa kimya tu, usiseme hivyo. Na maana nawaona watu wengine unawaambia hawasemi, hawafanyi chochote. Utapitwa na muujiza wa Bwana. Sema tena, ni Yesu aliyenifanya niwe mzima leo. Haleluya, haleluya. Na unapojua ni yeye aliyekufanya kuwa mzima, hautaacha habari zake kusimulia wengine. Maana yake utamwelezea. Biblia inasema huyu ambaye alikuwa miaka 38 hawezi kwenda pale, akafika mahali pengine, lakini siku alipokutana na Yesu, Biblia inasema akaenda hekaluni. Haleluya, haleluya. Akaenda hekaluni, maana yake alienda kumwabudu Mungu wake aliyemtendea muujiza. Na baada ya hapo Biblia inasema alipomjua ni Yesu, akaenda kuwapasa Wayahudi wengine kwamba ni Yesu. Sema amen. Kama Yesu alionekana kwa huyu mama, ni baba, ni kijana, maana Biblia inasema mtu huyu, haijazungumza ni mwanamke, ni mwanaume.